Kuna story fulani ilikuwa like story za femicide zimekuwa mob sana, eh? So of course majuzi tulikuwa na Njeri Migwi hapa, tumekuwa tukiambia wasee jo enda hapo check hiyo episode yake. So kulikuwa na story ya man arrested after decomposing body ya lover wake ilipatikana inside keja yake. Msee mwenyewe anaitwa Dennis Kipsang, alafu dem yake alikuwa anaitwa Sharon Kipsang. Na hizi story of course waga tunazibonga juu tunabonga mostly na maboy, na kuna maboi wengi saizi wanaraisiwa wakijua madem ni enemies number one, na pia wanaraisiwa wakijua kuwa dem hafai kusema no, na dem akisha kupenda hafai kuchange heart yake.
Yeah. Mm.
Hizi vitu happen tu. Ingekuwa kila mtu ule anataka kuachwa na dem anaenda jela, ila inaitwa Rapture ingekuwa jela saizi. Si uliachana tu na mpenzi roho safi.
You guys, si tuliandikiana you guy kwa kituo cha sheria. Kinaitwa hivyo.
Mm.
Kituo cha sheria you guy.
Mm.
Ulizwa uko serious unataka kuacha? Mimi nikasema mimi nataka niwache. Nimekuja tuandikiane you guy.
Hiyo anajua kituo cha sheria ni kwa chief, eh?
Oh.
Sasa ni kwa chief kituo cha sheria huko.
Aja,
Oh.
Huko na mezea inaitwa hivyo.
Oh, ni law station.
hii inaweza kuwa inafikiria ni the Attorney General Chambers.
Hapana, kituo
Si kituo. Kituo si ni station.
chief waga ni judge. Amekuwa hapo kujudge hizo kesi za nini?
Ah.
Chief ndio Solomon wa village.
Mm.
Umezeagi? Hata ukienda hizi makoti za watoi, ukiwa na barua ya chief inaheshimika mbaya.
Mm. Mm.
Mzee tulielewana kwa chief ndio hii.
Chief. Alafu hiyo vile umesema hivyo, juga ndio imefanya nikafikiria. Kuna machifu babini, like kuna chief Runda.
Kuna mmoja nishaiona.
Yeah, lazima.
Huh?
Every location.
Na sasa sinakwambia.
Every location. Ujechekia State House vile uchoma.
Sasa sikia jo.
Kuna chief hapo State House?
Ujechekia Chiefs Camp.
Sasa sinakwambia shida ni moja.
Mm. Mm.
Tukiwa chief Runda jo, unajua unajiongelesha. Because hauna power. Unajua kuwa chief kwa village unakuwaga na power.
Mm.
Yes, unakuwa
Yeah.
Mm.
Unaweza kuwa tu pale unakojoa kwa streets alafu unaishia kuko nani iko nene.
powerful kabisa.
Iko nene. Ukiingia pale Runda uko humble.
Unajua, kazi ya chief you guy. Yeah? A normal day chief wa Kishagi. Wacha apate uja trim nini fence yako.
Fence. Kwanza hizo dispute za fence.
Alafu,
Hii hata uende kwa anakuambia live. Enda kwa Ministry of Lands uambie ni mimi. Because unajua kwa si waga wanaiba shamba.
Mm. Mm.
Especially kwa Sapere. You guy unapata raya imechukua like hii keja mzima juu ame stretch fence, shamba yake imekuwa hivyo.
Mm.
So hiyo inakuwa ni machief. Hakunaga cha lands survey.
Mm.
Machief ndio waga wanakam kudecide.
Yeah, okay.
Wanakuambia wanarudisha fence huku, kama kuna dispute ya domestic hiyo nini, gava imewakubalia.
Mm. Mm.
Wako mpaka na ka constitution ka kiraya. Walinitolea jo.
Mm.
Kale kadogo ka pocket constitution.
Yeah, wako na constitution.
Ngoja tuangalie. Unajua.
Yeah.
Kesi yako ilikuwa
Wako nako kuna ka constitution kadogo.
Oh, sasa angalia article.
Na kuna hiyo alikuwa anasema act.
Sasa niko sure bibi na bwana inakuaga.
Mm.
Inakuwa kwa hiyo Children's Act.
Mm.
Okay.
Sa mlikuwa hapo mkingoja, were you the both of you ama ni wewe?
Tulikuwa mtu mbili.
Wewe na your
Sheria inasema mama akae na watoto alafu umsupport.
Mm.
Unaandika hapo chini kila kitu.
Mm.
Oh, okay.
Huwaga wana refer you guys. Si hatukuwaga wana guess.
Mm. Hiyo kesi yako ilikuwa mzito ju.
Yeah, of course. Yeah.
This right.
Yeah, kesi ya ilikuwa mzito jo.
Ilikuwa na need referral ju constitution.
Ukijaribu kumwambia ajui sheria, mnaweza kosana na chief.
Yeah.
Ukitaka tu kukosana naye, mwambie ni sheria gani mnatumia hapa kuamua, mtakosana.
Yeah.
Maamuzi gani?
Mtakosana. Because waga wana believe ni judge you guy.
Mm.
Si unakumbuka huyu mwenye alikuwa na trend?
Yeah.
Huyu wa Uluyani, Amisha Veve.
Misheveve.
Mm.
Misheveve.
Si unasikia aliletewa kesi you guy.
Mm.
Kesi ya chakula. I think ilikuwa ni homicide.
Msheve.
Ilikuwa ni hizo femicide, si ndio?
Asi walikosana tu. Israeli chapa tu.
Ni sana
Oh.
alipata.
Oh, ni sana alikuwa ampeleka kesi sababu ya food.
Yeah, ni sana alipata chenye imepikwa.
Yeah.
Was not to his liking. Alipata misheveve. Akaanza kuzusha.
Na alikuwa anataka salad.
Mwenye boma. Akauliza. Of course unajua mzae anatoka na ile ukali. Like huku ni kwa nani? You know, wewe umeleta nini? I'm the one who provides.
Yeah.
Si mtu yeye akaanza kuchew vidole za nini? Za budajo. So that's hizo ndizo
Alafu hii story ya Misheveve. Kwa nini naona ni kama kuna msee alikuwa amepost 2 years ago? Ilikuwa story mzee? Ndio ikalipuka.
Ah, mi nilimjua juzi. Sijui kama alikuwa ametrend.
Ilikuwa imenini jo kitambo. Kuna raya fulani jo ilipostiwa jo.
Ni story ya kitambo?
Yeah, jo. Ndio nacheki hapa 2022 15th April 2022. Ilikuwa nini? Wacha tusikie kama ni the same one. Hata quality ni mbaya.
Akaulizia mama, unapika mboga gani? Mama akasema, leo nimeunda misheveve. Kijana akasema, sikutaka hizi, nilitaka salad.
Baba bila shaka alifika kumwokoa mama. Alimwangamiza vipi?
Alianza kwa kutafuna mzee vidole. Anatafuna mzee vidole ni kama anatafuna omena.
Hapa mnakosea omena heshima jo. Aya, ilikuwa 2 years ago.
2 years.
Ndio ikakam
Hey.
Ika blow, eh.
ika blow up.
Because ametrend on TikTok vibaya sana.
Wow. Damn, hii ni nini jo? Imenishtua sana jo.
You make sure umeenda huku umekula misheveve, you guy. Misheveve unajua ni anything sukuma kienyeji.
Si hizo nini za malenge?
Ma pumpkin, si ni sukuma kienyeji hizo.
Hizo za malenge hizo.
Yeah.
Ah.
Yeah, jo. Mama akauliza nini?
Yeah.
Ilikuwa maisha baba. Oh, okay.
Alikuwa anataka sarat, you guy.
Yeah, so kumbe ilikuwaga 2 years ago. Lakini you guy poverty jo waga gban jo. Yeah, kusa hizo ndio vitu fanyaga wasa wanakosana jo juu ya chakula. Unajua chakula waga dangerous.
Yeah.
Yeah.
Huko Ocha, si ndio?
It's the biggest punishment you can ever get. Kuna raya ilikuwa imezoea kufika home late na ifanyi kazi. So unajua what sons do. Wau ukifika, so unajua wewe unalala kwa simba yako. Lakini chakula kitchen iko wapi? Iko main house. Of course una kitchen. So ukifika ni kwenda kugonga gonga, mami, mami. Ikataa kufunguliwa jo.
Higura. Eh.
Ya, ilikataa kufunguliwa.
Eh.
Lakini unajua ili create a plot. Ikasema, "Oi, ng'ombe, ng'ombe.
Ndio kufunguliwa.
Uu, ni mai ya ng'ombe." Mzae, mbio na boxer nje.
Ai. Eh.
Yeye ndani.
Raia kapata ilichukua dish.
Ndani la sufuria.
Wow, wow, eh.
'Cause kama ujakani unajua kuna the customs. Sijui ka usapere kuna customs,
Mm. Mm.
Yeah.
but si tunakuangalia customs za chicken pieces.
Mm.
Yeah. So kuna zile piece buda anafaa kudishi.
Oh yeah, ziko.
Mm.
Like drumsticks.
Yeah.
Mm.
Yeah, drumstick unajua.
Oh.
Au kuna vile buda kamjaka kanaweza kula.
Two wings.
Yeah, chicken wings.
Mm.
Ama shingo.
Alafu kapata mtu huyo ameshikilia thigh.
Eh.
Yeah.
Hiyo ni
Yeah, au inakuwa, yani you are eating the drumstick as I eat the chicken wing.
Eh. Mm. Eh.
Yeah, unajua inakuwa like, where is your mother?
Eh.
Yeah, hiyo like inakuwaga kuna vitu kama hizo, 'cause I don't think like place kama States hivi, unajua like first world country like Ujerumani jo, some great descendant wa Hitler jo iko chini amewori ati mtoi wake alidishi thigh na akabakishiwa chicken wing.
Eh. Mm.
I don't think hizo ziko.
Mm.
Hawa na dishi tu, 'cause unajua tomorrow's meal is guaranteed.
Yeah, yeah.
But unajua nakuwaga mimi sasa nafaa kwenda kulima shamba alafu nimepata itakuwa ni
Mm.
Ah.
shida jo.
Mm.
Food waga ni important sana.
Kuna raha fulani ilifika usiku jo. I think hizi stories za kuwaga common. Kwa sababu ukishatae umalize chuo, so you're supposed to fetch for yourself. Na wale mabuda old school wanakuambianga like ikifika hii time tumedishi na hujafika, wanafunganga nini?
Yeah. Yeah. Mlango
So si ilikuwa imezoea kwenda side ya nini bedroom.
ya mother na buda.
Like nje. So nagonga gonga.
But it's bado ni nasty jo.
Mm.
Inagonga gonga.
Mm. Mm.
Yeah. Tubudake alimuuliza, unataka tukusonge?
Eh.
Oh, oh shit.
From that day, works hard, you guys.
Ay, ay, ay.
Yeah, you guy, hiyo inaweza kuwa si afu pate ka dudomnare kamekufungulia kaambia oka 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 tuthie.
My God.
Urenda gũkoma gũkũ.
Ay, ay, ay.
Urenda gũkoma gũkũ. Okay.
Oh my God.
Inaweza kuwa serious.
Food ni serious.
Food inakuanga.
Food, kuna msee fulani pia. Kwa hizi story ni common. Sasa yeye amenikumbusha juu kunanyesha.
Mm.
Ati yeye nini? Akichelewa alikuwa naiko kwa tank.
Dishi.
But tank haikuwaga na maji. You guys, kuna time alifika na unengi. Nakumbuka vile Before tuanze kushoot hapa tulitoka place tukapata place ingine menye.
Yeah.
Alifika mtajo. Sijui alikuwa ametoka round gani. Kukanyanga tu hivi akanotice.
Kumenyesha.
Hii ni puddle of mud, you guys.
Yeah. Na dishi iko.
Iko zile tank mawaba waga zinakam kutoka kwa mabati.
Labda ile kutrap.
Lakini hasa walimwekea dishi hapo.
You guys. So I think ni ile mvua inakusoothe.
Akisikia mvua ikinyesha. Sudden.
Inakusoothe, you guys. Alipata floater ingine ya ugali.
Kana float akajua it was not death.
Yeah.
Na alidish.
Hey, you guys, njaa. Njaa ni serious jo.
Kanenge manzie kwanza maeria kaa hizo sasa nenge na kwanga noma.
Like boy child, for boy child now.
Alafu
So.
Talk